Mjadala mkubwa pia ambao huko hadi hivi sasa ni kuhusiana na kikosi cha wananchi Young Africans na namna ambavyo mwenendo kunako timu yao ambao huko hivi sasa. Tunafahamu ya kwamba Young Africans katika michezo mitatu mfululizo ambao wameweza kucheza, michezo ya mwisho yote wameweza kupoteza, mchezo dhidi ya Azam FC, lakini pia mchezo dhidi ya Tabora United na huu wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Hilal Omdurman kutoka Sudani, Young Africans pia wakipoteza huo mchezo, na mambo yamekuwa mazito zaidi kuhusiana na wachezaji, namna ambavyo wanajitoa katika uwanja dakika 90 hadi zinatamatika, inaonekana kuna mapungufu makubwa kunako kikosi cha Yanga ambayo ilikuwa ni tishio misimu mitatu mfululizo ikichukua ubingwa mara tatu hizo mfululizo, lakini pia kombe la CRDB na kufika hatua ya robo fainali msimu uliopita ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mambo yameenda hivyo kwa upande wa wananchi Young Africans, performance ikiwa mbaya kwa upande wao kwa kiasi kikubwa kuanzia mwanzo wa msimu, licha ya kwamba walianza kwa kushinda michezo 8 mfululizo, lakini kuna vitu vilitazamwa katika performance na kuonekana haviko sawa. Ushindi walikuwa wanapata, lakini ushindi wa mwembamba zaidi na ushindi ambao performance ndani yake ilikuwa mbovu kwa kiasi kikubwa. Mengi yalizungumzwa hadi pale Yanga walipodondosha alama zao na mambo yakawa tofauti kwa upande wao hadi kuondoka kwa kocha Miguel Gamondi. Mengi yakihusishwa pia mambo ya nje ya uwanja kwa kiasi kikubwa, wachezaji wakionekana kama mambo ya nje ya uwanja yamewashika kwa muda mrefu, yamewateka kwa muda mrefu zaidi na kusahau majukumu yao ya ndani ya uwanja. Yameongelewa mengi zaidi, na wewe namna ambavyo umeyasikia, tujuze maoni yako, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kuwa mwanafamilia bora wa Mtanange TV.